Unaambiwa ingelikuwa mapenzi hayana macho ni watu, basi ndio wangekuwa hao wapo. Na unaambiwa bwana, mapenzi ni kama majani popote yanaota. Kama ulikuwa hujawahi kuona habari za hawa watu wawili, yani huyo dada na huyo kijana mdogo dogo anayeonekana kwa umbo ni mdogo lakini kiuhalisia ni mtu mzima, basi nikujuze tu kwamba hawa watu wako kwenye mahusiano. Hivyo ndivyo ambavyo structure nje imetengenezwa na wao wenyewe pamoja na management zao, kwa sababu wote ni wasanii, wote wanaimba na wanatokea Afrika ya Magharibi huko. Jina la nchi ambayo wanatoka limenitoka, lakini pia hawatokei katika nchi moja, kila mtu anatokea katika nchi yake. Lakini pia imesemekana kwa kitambo kidogo kwamba wawili hao wako kwenye mahusiano, yaani wana date. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, huyu jamaa anawezaje, inawezekanaje? Yaani wewe mwenyewe tu najua una maswali unaojiuliza ambayo hata mimi mwenyewe najiuliza pia, inawezekanaje? Kwa sababu tukiangalia mwili wa mshikaji ni sawa na paja moja la huyu mwanadada. Sasa inawezekanaje? You know, mimi mwenyewe sijui bana, lakini habari ndo hiyo. Sasa watu wameenda mbali zaidi na kusema kwamba huenda nchi nyingine tayari zimeshachukua tayari taswira ya Tanzania ambayo inaonekanaga katika mitandao ya kijamii sana, kwa sababu sasa hivi utakapofanya kitu tu kikaenda katika social network, basi ujue dunia nzima itakuona. Kwa hiyo Tanzania tumekuwa ni watu wa kiki sana. Nafikiri mnaweza kuwa mmeshakuwa mashuhuda wa kiki mbalimbali ambazo wasanii wetu wamekuwa wakizifanya. Kwa hiyo tunaona sasa na mataifa mengine ambayo yalikuwa hayana hiyo tabia, sasa hivi na yenyewe tayari yameshaanza kuwa na hizo tabia za kutafuta kiki kama ambavyo unaweza kuona pichani. Kiuhalisia na kiukweli hii haiwezi kuwa kapo jamani. Yaani hii haiwezi kuwa kapo. Na kama itakuwa kapo ita survive aje? Yaani itakuwaje? Ita survive vipi? Jamani, haya ni baadhi tu ya masuala ambayo mimi najiuliza, ila sijahakikisha kwamba ni kweli si kapo, kwa sababu wao wenyewe wamekiri kwamba wao ni kapo. Siku ya juzi bwana, baada ya kuona wamepoa, wakaamua waje na skendo mpya kwamba wamepiga picha ambayo inamuonesha mwanadada akiwa amemkalia huyu mwanakaka anayekwenda kwa jina la Grand P, na yani Grand P amempakata yule mwanamama. Sasa just imagine lile zigo ambalo alilonalo yule mwanadada alilofungasha, alafu anakwenda kumkalia Grand P. Hebu fikiria hapo nini ambacho kinakwenda kuhappen. Sasa walipiga ile picha makusudi ili waje na kusema kwamba Grand P amevunjwa miguu na yule mwanadada. Yote hii ikiwa ni katika kuhakikisha career yao ambayo wameamua kujitengenezea haipotei, yaani wawe wanaendelea kuwa katika social media, wana trend, wanazungumziwa na vitu kaa hizo. Na tukiangalia hii ndio tabia halisi ya wasanii wetu wa kibongo hapa. Kwa hiyo naona sasa hii tabia imeshaanza kuspread all over in Africa. Kwa hiyo mimi jamani, mimi sina comment nyingine. Hebu niambie hicho unachokifikiria hicho, unafikiria nini na unadhani inawezekana ama haiwezekani? Usiache kusubscribe. Till next time, bye bye.